Huo mzigo tunataka kuondolea mzazi, tunaelewana? Juzi juzi wenzetu sisi tulisikia kwa sababu ya jangwa la ukame ambaye tulikuwa naye, tukasema hata kama hatukuwa tumejipanga, lazima tutafute mbinu tuhakikishe ya kwamba mwananchi wa kawaida hataumia. Leo hii tumepunguza bei ya unga kutoka shilingi 150 mpaka shilingi 90 shillings. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu mimi sitaki na usipendi propaganda. Ukweli wa mambo ni ya kwamba unga uko, lakini shida ni ya kwamba kwa sababu vile bei imeteremuka, demand pia imeenda juu. Lakini tunaleta unga mwingine na kutoka kesho itaanza kuingia, kwa sababu tunataka kila mwananchi awe na unga ya kutosha, kwa sababu hatutaki njaa kwa taifa letu la Kenya. Jameni, ndipo sisi twasema sisi sio serikali ya propaganda, sisi sio serikali ya matusi, sisi ni serikali ya kuunganisha. Na wenzetu tuliwahakikishia ya kwamba tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya watapatiwa nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanataka. Tunaelewana? Hapa Nairobi tukawapatia uhuru, mukatuambia wana Jubilee ya kwamba gavana ule mnataka awaongoze ni gavana Mike Sonko. Nataka mnionyeshe kwa mkono kama kweli mlisema Mike Sonko ndio atawaongoza Nairobi. Mkaamua ya kwamba nyinyi sio wa kabila, mwataka Jaguar awe ndio atawakilisha katika eneo hii. Kweli au uongo? Ni kweli. Mukasema munataka kijana mwingine ambaye anaitwa Sakaja awe seneta wenu. Kweli au uongo? Kweli au uongo? Mimi nawashukuru wananchi wa Nairobi, haswa wana Jubilee, eh?